Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu kama kawaida ni lile lile, ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Naam, acha tuingie kwenye taarifa yetu ambayo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 27 mwezi ni Juni mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huko Nord Kivu, Sud Kivu. Usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na usalama mdogo unayesababishwa na makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M23 Twirwaneho wanaopigana vikali na jeshi la taifa FARDC inayoungwa mkono na jeshi la Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi. Habari zetu acha tuzianzie huko Kinshasa. Habari tunazo zinasema ya kwamba Olusegun Obasanjo ako Kinshasa, ni mmoja wanaojaribu kuendelesha maongezi ya amani ambayo inaweza rejesha usalama huku este ya Republique Democratique du Congo. Kwa sasa ameweza kuonana na rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi. Bwana Felix Antoine Tshisekedi. Na hiyo tunaendelea kungojea tujue kama kuna yale ambayo yataweza kuja yakiwa mazuri kwa kurejesha usalama humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Twirwaneho imetoa tangazo ikilalamika, ikilia, ikipiga nduru kuwa jeshi la Burundi na Wazalendo, kulingana na tangazo lao, wamesema ya kwamba wamejua na wanahabari ya kwamba Wazalendo, jeshi la taifa FARDC na jeshi la Burundi wana malengo ya kuja kuua raia wa Kinyamulenge. Kulingana na tangazo la Twirwaneho, wamesema ya kwamba jeshi la Burundi, jeshi la taifa na Wazalendo wanapanga kuyavamia wakazi ama Wanyamulenge wanaoishi Rugezi, Mikenge, Rurambo. Hii ni tangazo lao ambao wanasema ya kwamba hiyo ijulikane ya kwamba alerte kuwa kuna kuua raia ama genocide kulingana nao inayopangwa na jeshi la Burundi, Wazalendo na jeshi la FARDC kwa kabila la Wanyamulenge. Tukiwa bado kwa hawa Wanyamulenge na wengine wa Kongo ambao wanaongea Kinyarwanda huko Burundi Ngozi, wanafunzi wa Kongomani wanaoongea Kinyarwanda mkiwemo Wanyamulenge na wale ambao ni Wakongomani kutoka Nord Kivu na Sud Kivu ambapo wanasomea huku Burundi katika University ya Ngozi wameweza kushikwa, na baada ya kushikwa wameshikwa, habari tunazo zinasema ya kwamba wameshikwa wakiwa wanashukiwa kuwaunga mkono ama kuwa wamoja wanaofanya na kundi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23. Na habari zingine tutarudi huku Nord Kivu. Nord Kivu kuna shida. Masisi, Rutshuru, Nyiragongo ni kama haijakamatwa na kundi hili la M23 kulingana na vita inayoripotiwa siku kwa siku. Nyabiondo Nyabiondo karibu na Walikale, Nyabiondo Nyamdobodobo, hapo Nyamdobodobo ni karibu na Walikale na Masisi, kumeripotiwa mapambano makali zaidi kati ya kundi la M23 na wazawaza na FARDC. Wamepigana vikali na mapambano yanaendelea huko bila kukoma. Ni mapambano ambayo yanaripotiwa kila siku kati ya makundi ya jeshi la taifa FARDC, wazalendo pamoja na jeshi la Burundi ambao wanaendelea kukabiliana vikali na jeshi hili la M23. Bibogobogo, Rugezi, Mikenke ndiyo maeneo ambayo jeshi la Twirwaneho lasema ya kwamba FARDC wazalendo wanajipanga kupiga raia wanaoishi mahali hapo, na wamekumbusha kwamba ikumbuke ya kwamba Bibogobogo hakuna Twirwaneho inayopatikana hapo, na jeshi la taifa ambao wako huko ni wachache, na jeshi la Burundi lilikuwa huko limeweza kuteremka Baraka, ambapo wamesema ni mbinu ya kuweza kupea wazalendo nao warudi wakiwa na vazi la wazalendo na kuwa raia wanaopatikana hapo Bibogobogo wa Banyamulenge. Baraka Wabembe hawaelewani. Kinachosababisha hiyo kutokuelewana ni juu ya mabarieri ambayo wanayo yaweka. Ikumbukwe ya kwamba kuna mama aliyepigwa risasi huko maeneo ya Baraka, na huyu ameweza kupigwa risasi na jeshi linaloongozwa na huyu Toronto. Na katika habari zingine, Toronto ndiye anaenda kushambulia Bibogobogo kulingana na vile wamepanga operation zitakuwa. Kundi ambalo litakalopandia huko Bibogobogo ni kundi la kizalendo linaloongozwa na kamanda Toronto. Jeshi la Burundi nalo lateremuka likielekea huko maeneo ya Rugezi. Kundi lingine la wazalendo wamepanda Mukela, lengo ni ili waweze kukamata Minembwe. Wana jeshi lingine linaloongozwa na kamanda ambapo wataelekea pia akse ya Minembwe ni jeshi la kundi la FDLR linaloongozwa na yule anayejulikana kwa jina la Hamada. Kile kinachojulikana, wazalendo, jeshi la Burundi, FDLR inayoongozwa na Hamada wamejipanga akse zote kwa sasa. Minembwe iko katikati. Lengo lao kwa siku chache tunaweza sikia ya kwamba Minembwe tombe. Kuna wale wamepitia njia ya Mukela, kuna wale wamepitia njia ya hiyo Chaîne de Montagne iliyo karibu na Minembwe, wengine wamepitia Rugezi, wengine wako Kipupu, wengine wamepitia njia ya Mikenke. Kwa hivyo wana lengo la kuingia mara moja na kuwasaka hawa Twirwaneho na kuwakamata wote na kupiga na kukamata Minembwe. Hayo ndiyo operation inapangwa hivyo. Kwa sasa mimi sina la ziada, ila nakutakia kila laheri, lakini nikikwambia sijaenda bado tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni. Usiende mbali, kaa karibu nasi ili tunaporudi na taarifa uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kukaa nasi njia ni ile moja, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Asante sana.